Wa Taifa Stars. Kikosi cha timu ya taifa ya Burundi maarufu kama Intamba Mu Rugamba kimewasili nchini kwa ajili ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki siku ya Jumanne dhidi ya wenyeji timu ya Tanzania Taifa Stars, mchezo huo utakaopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mwanamichezo wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kocha mkuu wa timu hiyo Yenguku Alani Olivier amesema kuwa mchezo huo utakuwa mgumu na wenye mvuto kutokana na historia ya timu hizo, kwani mara ya mwisho katika mchezo wa kirafiki Tanzania ilifungwa mabao 3-0, hivyo anaamini wenyeji wake Taifa Stars wanataka kurejesha heshima. Kocha huyo pia ameweka wazi kuwa kikosi chake kipo katika hali nzuri kuikabili Stars ambayo nayo ina kumbukumbu nzuri baada ya kuinyuka Botswana jumla mabao 2-0 katika mchezo wa kirafiki uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kikosi cha Burundi kinachojivunia ushindi wa mabao 7-0 kilipocheza dhidi ya Somalia, huku ikiongezwa nguvu na mshambuliaji wake anayesakata kandanda la kulipwa hapa nchini katika klabu ya Simba Laurent Mavugo, kinatarajia kuiongoza katika mchezo huo hapo kesho.
Timu tumeleta leo ni timu ya wachezaji tulikuwa tunatayarisha wa CHAN. Hamtasikia wachezaji wengi wa kutoka nje. Tulijaribu kukamata wale wachezaji wa nyumbani, na pia msiwazalao sio wabovu, na wenyewe wanajua, wana uzoefu, na mtaona kesho kwenye mpirani, mtaona kama ni wachezaji wazuri. Kwa hivyo tunatayarisha CHAN, lakini tumejaribu tukaongezea mchezaji Laudit Mavugo anacheza hapa Tanzania.
Hiyo hii ni fursa ambayo mashirika yetu ya soka mawili yameweza kupata ili tuweze kunoa vijana wetu waweze kuwa tayari katika michuano ya shirika la mpira barani Afrika.
Naye mshambuliaji Mavugo pamoja na nahodha wa kikosi hicho Harerimana Richard kwa pamoja wamesema kuwa wamejiandaa vyema kuhakikisha wanacheza soka la kiwango ili waweze kuibuka na ushindi, licha ya kusema kuwa watakuwa na wakati mgumu kwa Stars kwa kuwa ina wachezaji wengi wenye uzoefu. Afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Alfred Lucas kwa upande wake amesema kuwa maandalizi yote yapo katika hali nzuri, ambapo timu hiyo imeendelea kufanya mazoezi katika uwanja wa Taifa kujiandaa na mchezo huo, ambapo Channel 10 imeshuhudia mazoezi hayo.
Mchezo wa kesho utakuwa mchezo mgumu kwa pande zote, kwani sisi hapa tumejiandaa vizuri na kuanza kufanya vizuri kwa hiyo mechi ya kesho.
Kila mtu akazungumzia eti mbona hao vijana wana vimo vidogo. Sisi tukasema hiyo ni kawaida yetu kule Burundi, sababu wachezaji wengi sana wana vimo vidogo, ila panatumika ni akili tu.
Niseme tu kwamba Tanzania tumejiandaa vizuri sana kwa mchezo huu na imebakiza eneo moja tu ambalo naweza nikasema kwamba ni la mashabiki wa mpira wa miguu kufika uwanjani na kuishangilia timu na kutengeneza dhana ya mchezaji wa 12.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Makala, Channel 10.